Jina naitwa Teresia John Marwa, ni fundi, ni mjasiriamali ninayejishughulisha na kazi ya kushona. Kampuni yangu ya ushonaji inaitwa Tresfa Tailoring Designer. Napatikana Kigamboni. Biashara yangu hii nimeianza toka mwaka 2015 Temeke, na mpaka mwaka 2020 nilihamia Kigamboni rasmi. Biashara yangu nilianza na mtaji kama wa laki, niseme 500,000, kwa sababu nilinunua cherehani ni kama 300,000, nikaanza kushona nasubiri wateja, lakini baadaye nikawa nashona sasa ready to wear kwa ajili ya kuuza. Mahusiano yangu mimi na Sido tumeanza mwaka juzi, mwaka 2023. Nilikuja kutafuta banda kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zangu ninazozitengeneza. Hapo ndipo tulifahamiana na Sido. Kwa hiyo ni almost kama miaka 3. Sido kwanza wamenipa fursa nyingi, wameniunganisha na taasisi mbalimbali ambazo nafanya nazo kazi. Kuna mikopo wanatoa kwa wajasiriamali, tunawezeshwa, tunapewa yani malezi, tunapewa semina, tunafundishwa namna gani ya kukuza kipato chetu. Mashine wanatoa, kwa hiyo unaweza ukalipa kidogo na ukapewa mashine kwa discount. Mimi ninachowaambia wananchi waje kwa wingi Sabasaba na waingie banda la Sido. Banda la Sido kuna vitu vingi sana. Ukianza na Sido wenyewe wana mashine nyingi. Ukija upande wa chakula, Sido wamewekeza wajasiriamali wengi sana wanaotupatia mafunzo. Na pia wakija kunitembelea mimi kwenye banda langu hapa, ninazalisha bidhaa za magauni, mashati, mikoba, pochi, yani vitu vyote vinavyohusiana na mwanaume kwa mwanamke. Kwa hiyo kuna mabegi ya wanaume, kuna mabegi ya wanawake, kuna safari bag, kuna handbag, tuna batiki kama hivi, tuna kanga. Bidhaa zote tunazo. Tuna batiki kama hizi hapa. Tunazishona sisi wenyewe Tresfa Tailoring Designer. Tuna pochi kama hizi hapa kwa ajili ya kina baba, hatujawasahau. Tuna mikoba kama hivi kwa ajili ya kina mama. Tunatengeneza pia Tresfa Tailoring. Karibuni sana wateja katika banda la Sido, lipo karibu na NMB ama TRC. Ukifika tu lango kubwa hili unaiona Sido imeandikwa kabisa kwa maandishi meusi na rangi ya orange. Karibuni sana Tresfa Tailoring Designer. Tunakushonea pia hapa hapa Sabasaba, unakuja na nguo yako tunakushonea. Karibuni sana.